Huyu Waluke yako na maneno yake pia. Tumekubaliana jameni? Si mumeniambia hii barabara ya kwenda CJ. Mnasema nipange kitu? Lakini kwa saa hii sijaweka pesa, wacha niende nitafute pesa. Mnasema nitafutie pesa hii barabara. Lakini ile ya muhimu, nataka mnisikize nyinyi watu wa Bungoma. Tunajenga hospitali mbili kubwa kwa Kenya. 2 hospitals ya shilingi bilioni 8. Kwa hiyo hospitali mbili ambayo tunajenga ya bilioni 8, moja tunajenga hapa CJ. Hapa Bungoma hapa. Nyinyi mnanielewa? Ya shilingi bilioni 8. Na ninaweka pale makusudi kwa sababu nimesema hii siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila lazima tumalizane nayo mwaka huu. Ama nyinyi watu wa Bungoma mnasema tuendelee na ile siasa ya kubagua wengine? Si mlikuwa mnasikia maendeleo inatangazwa kwingine? Maendeleo ilikuwa inatangazwa hapa Bungoma? Si ilikuwa inatangazwa mahali ingine? Mimi nataka niwaambie watu wa Bungoma, msikubali mtu wa kuja hapa wadanganye. Walikuwa na nafasi ya kufanya hiyo kazi yote hapa Bungoma, hawakufanya. Leo wanajaribu kutuhujumu kwa sababu wameona Bungoma imepata nafasi yake. Unajua kuna watu wengine wanauliza, mbona Bungoma iko na airport? Mbona Bungoma iko na stadium? Mbona Bungoma iko na affordable housing? Mbona barabara inajengwa Bungoma? Kwani hawa watu wa Bungoma ni Wakenya nusu? Si hata nyinyi ni Wakenya? Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na siasa ya ubaguzi ama tumalizane nayo? Sikizeni watu wa Bungoma. Mwaka wa kumaliza siasa ya ukabila na chuki na wivu ni 2027. Ndio Kenya hii, Wakenya wote wakae sawa. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Bungoma mko tayari? Mi nataka wale wako Nairobi wajue Bungoma wamesema wako tayari. Bungoma mko tayari? Nione kwa mkono wale watu wa Bungoma, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Orio muno. Tuko na deputy governor hapa, mpigeni makofi. Tuko na MCS wetu, tuko na Daktari Mukwana ambaye ni PS wangu wa mambo ya industry. Sasa maneno hiyo ingine mutapangana na huyo bishop. Orio muno, Nyasaye amulinde. Si Mungu awabariki jameni. Nyasaye awabariki. Mungu asante sana. Thank you very much and God bless you.